Na ndio maana mimi kama kiongozi wa serikali nikija hapa huwa nasema tuliombee taifa letu, lakini pia tumuombee Mheshimiwa Rais wetu. Kwa nini nasema haya? Anaweza akaja rais kichaa kabisa ambaye hamjui Mungu wala hajui jambo lolote, na akayaona makanisa kama masoko ya kuuzia vitunguu na nyanya, akaamuru yabomolewe yote na hakuna atakayekataa, kwa sababu hatukuweka kwenye mikono ya Mungu taifa hili. Ndio maana tunasema tufunge na kuomba tupate viongozi angalau wanaoweza kuwa wanamtamka Mungu katika shughuli zao.
Mimi nahangaika, ametoroka akashona suti, kaja kuniletea shilingi 100. Sisahau mpaka leo. Na ile 100 kwangu ilikuwa ya thamani mpaka leo. Amekuwa rafiki, amekuwa ndugu, akahama kuwa ndugu, akawa ni mtu kama tumezaliwa pamoja. Kwa hiyo kwangu mimi nashukuru Mungu, mzee wa upako ameongea hapa, kuumia tumeumia, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake.
Nilikuja kumjua Jonathan kupitia ndugu yangu Apostle Boniface Mwamposa. Nilipowakuta miaka ya 2000 huko 90 wakiwa chini ya Bishop Maboya, mimi tayari nilikuwa kimataifa na kuja na kwenda hivyo. Sikujua kwamba siku moja tutakuja kufanya kazi kwa karibu sana hapa Tanzania.
Alikuwa mtu mwema sana, mwaminifu sana. Katika huduma kubwa kama hii ni ngumu sana kumpata mtu kama Jonathan, mtu ambaye hana hila, hana mambo yaliyo nyuma ya pazia. Nabidi nimemfahamu kupitia Apostle Mwamposa.
So tumekuja kumfariji mtumishi wa Mungu, lakini pia kwa ajili ya kanisa zima kwa ujumla. Huyu alikuwa ni rafiki yetu sote. Wakati mwingine Apostle alikuwa yuko busy, hata ukijaribu kutaka kuwasiliana naye na kuzungumza naye, lakini Jonathan alikuwa anaweza kukufanya umuone Apostle kwa jicho zuri.
Viongozi wa serikali pamoja na viongozi kutoka makanisa mbalimbali wameungana na waumini wa kanisa hili kuweza kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa askofu Prophet Jonathan Shemuhambu ambaye alifariki Oktoba 21, 2024 na maziko yake yanaenda kufanyika Tabata katika kanisa ambalo alikuwa analiongoza. Nikiripoti kutoka hapa Kawe jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.